بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أيها المستمعون الكرام، أوصيكم وإياي بتقوى الله، ولقد فاز المتقون. قال سبحانه وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين يا رب العالمين. Baada ya kumshukuru Allah tabarak wa taala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa leo tumepambaukiwa na Ijumaa ya tarehe 22 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1442, tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaghufurie madhambi ndugu zetu wote ambao wametangulia katika maisha ya barzakh. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika ibada mpaka mwisho wa maisha yetu ya Rabbal Alamin. Ikiwa tupo katika masiku matukufu kwa miezi mitukufu tuliokuwa nayo, mwezi mtukufu wa Dhulqaada, kwanza nahimiza kwamba ni mwezi ambayo yatakiwa sisi Waislamu tujipambe zaidi kutekeleza ibada za Allah na kufanya yaliyokuwa mazuri yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala, na tuyaache yote yale ambayo Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala ametukataza katika sheria yake. Leo Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala akitupa taufiki, nataka niongee kwa muda huu mchache mada fupi tu ambayo itakuwa ndefu kwa siku nyingine, na mada yangu nitaijenga katika swali: hal yajuzu tarbiyatul kilabi litadribiha ala alhirasati thumma yabi'uha au ta'jiruha? Je, inafaa Muislamu kumfuga mbwa? Je, inafaa Muislamu kumfuga mbwa alafu katika kumfuga mbwa yule akamfuga akamfundisha mafundisho fulani kwa lengo la kumuuza au kwa lengo la kumkodisha kuweza kutumiwa katika sehemu nyingine? Inafaa kwa Muislamu kumfuga mbwa na kumfundisha mazoezi fulani yule mbwa kwa lengo la kufanya biashara ya yule mbwa au majibwa, au kuweza kumkodisha akenda akafanyiwa kazi mbwa yule, alafu akaregeshwa kwa yule aliyemlea na kumfuga. Jambo la kwanza kabisa nikijibu kuhusiana na kumfuga huyo mbwa kisheria, pamoja na kwamba ndugu zetu, watoto wetu, jamaa zetu na sisi wenyewe baadhi yetu ni wanyama ambao tuko nao katika majumba yetu na mabanda yetu.
Lakini sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kwanza yasema naha shar'u iktinaa alqalbi ala wajhi al-umumi. Sharia ya Kiislamu moja kwa moja imekataza kwamba ni haramu Muislamu kufuga mbwa. Sharia ya Kiislamu imekataza moja kwa moja sisi kuwafuga majibwa. Hiyo ni moja kwa moja ni itifaki kwa wanachuoni kwamba mbwa kufugwa ni haramu majumbani. Warakhasa fima yahtaju an-nasu ilayhi, lakini sharia ikaweka mlango ikiwa kutakuwa kuna haja na ulazima ya kwamba watu wafuge majubwa au majibwa majumbani kwa mifano itakayofuata, kahirasati almazari'i wasaidi walmamashi. Ikiwa mbwa utachukua dhamana na kumfuga na kumlea nyumbani kwako, iwe itakuwa mbwa yule kuna kazi moja katika tatu. Kazi ya kwanza, awe atafugwa mbwa kwa sababu ya ulinzi fulani. Sababu ya pili, iwe atafugwa mbwa kwa sababu ya kulinda shamba, kwa sababu ya mimea. Tatu, anarudi katika mmea kwamba afugwe yule mbwa, lengo la shabaha afukuzane na wanyama ama kuwindia wanyama yule mbwa katika sehemu za porini. Ikiwa itakuwa kuna mlango wa kuruhusiwa kufugwa mbwa, watafugwa majibwa kwa sababu tatu zilizotolewa. Hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu akimzungumzia mbwa akimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo kwamba yapatikaniwa katika Sahihi Bukhari na Muslim, hadithi namba 2312, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man ittakhadha kalban illa kalban mashiyatin au saydin au zar'in intaqasa min ajrihi kulla yawmin qiratun. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yoyote ambaye kwamba atamfuga mbwa ikawa mbwa huyo hana sababu tatu, si wa kulinda shamba, si wa ulinzi, si wa kulinda, basi intaqasa min ajrihi kulla yawmin qiratun, kila siku ikipambaukiwa, kila siku ikiingia asubuhi, yeye anapunguziwa mema yake mfano wa thawabu za mlima Uhud kwa mwenye kumfuga mbwa. Maneno magumu mazito anayoyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yoyote atakayekuwa anajibwa nyumbani, ameliweka jibwa nyumbani, analifuga, hakuna sababu tatu nilizozitaja, basi ajue ya kwamba kila akipambaukiwa na asubuhi, Allah tabaraka wa taala anafuta mazuri yake aliyoyafanya jana. Hiyo inakuwa ndio sistimu yake mpaka aachane na jibwa yule. Leo majumbani watoto wetu, ndugu zetu utoka nayo asubuhi wakaenda wakaoga nayo baharini, wengine wakayashika wakayachezea, hayana faida yoyote, yapo tu mitaani yamelala mijibwa ile, na mtu anaona ni fahari kuwa na mbwa yule ambaye hana faida, bali ana hasara kwa Allah tabaraka wa taala. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah, al-Imam an-Nawawi atafsiri maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu chake Sahihi Muslim mjeledi wa 3 ukurasa wa 186, anasema al-Imam an-Nawawi, waqad ittafaqa ashabuna wa ghayruhum, wanawachuoni wameafikiana katika madhehebu ya Imam an-Nawawi na madhehebu mengine, ala annahu yahrumu iktina'u al-kalbi, kwamba ni hakika kabisa ni haramu Muislamu nasi kwa Muislamu kufuga mbwa lighairi hajatin, pasi na sababu zilizotajwa. Ni haramu kwa Muislamu kumfuga mbwa pasi na sababu zilizotajwa. Mfano nitatoa mfano huu wanaotoa wanachuoni wakasema, mathalan an yaktaniya kalban ijaban bisuratihi, mtu akaamua kufuga mbwa kwa sababu yule mbwa anampendezea kimaumbile akimtazama, kwamba kanunua mbwa Kwa kuwa liko na design fulani, labda ni kubwa sana, na jibwa likiwa sana kubwa haliitwi jibwa la kawaida, laitwa jibwa la kizungu. Ndio tulivyozoea. Pera dogo sijui la kikabila gani, lakini likiwa pera kubwa lamba pera la kizungu. Watermelon ikiwa ndogo sijui itakuwa ya kabila gani, lakini ikiwa ni kubwa imezidi uwezo ama ile Adam, umeona bwana, watermelon ya kizungu hiyo. Ina maana wazungu ndio ni makubwa makubwa, sisi ambao si wazungu wetu ni madogo madogo. Kwa hiyo mtu akamchukua jibwa lile kwa kuwa labda lina tofauti na majibwa fulani, ikawa amependezeshwa yeye na maumbile ya yule mbwa. Mfano huu au mfano mwingine, au lilmufakharat bihi, kanunua yule mbwa kwa sababu ya ufahari tu pale mtaani, kwamba aonekaniwa fulani ana jibwa zuri, asubuhi alitia nyororo, alitoa chawa, alitoa funza, aenda nalo baharini, anaoga nalo, laja la regeshwa nyumbani, lafungiwa, liko pale ndani, lapakatwa mpaka ifike stage mwanadamu amezoeleka na yule mbwa, mpaka yule mbwa afikiria stage akainama mwanadamu akajaribu kuweza kuamiliana naye kiubinadamu, mfano wa tendo la ndoa. Hii ni hatari Waislamu. Watoto wetu, ndugu zetu, majibwa wanayo. Kama hatutowakemea wakayaacha, basi itakuwa twaridhia mambo yale. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man istaana ila masiyatin fahuwa sharikun lahu walau shibru kalima, yoyote ambaye kwamba atasaidia kuwasiwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, hata kama nusu ya neno, watashare katika madhambi. Kwa hiyo ikiwa mwanao kafungua banda, kafuga majibwa pale ndani, hayapa chakula, hayapa maji, hayana umuhimu wowote katika sababu tatu, na wewe washindwa kumweleza, basi jua wewe itakuwa ni miongoni mwa wale ambao wanasaidia maovu kufanyika, na wewe itakuwa sababu ya kila asubuhi kukipambauka ujira wako kupunguzwa na Allah tabaraka wa taala. Asema kumfuga jibwa kwa sababu ya kupendezewa kimazingira yake, kumfuga jibwa kwa sababu ya kuwa wataka ufahari, fahadha haramun bila khilaf. Asema ni haramu jambo hili, wala halina shaka, wala halina shaka. Sasa majibwa yetu Mombasa, majibwa yetu mji huu wa Mombasa, watoto wetu wana majibwa, yana msaada gani katika vilivyotajwa? Tunalima sisi? Tuna ulinzi gani ambao kwamba majibwa yatusaidia? Mbona kila siku twaporwa? Kuna ulinzi gani majibwa yanayosaidia? Mbona wanyama kama mtumbili watele pale wota? Kwa hiyo unakuta ni majibwa ambayo hayana faida, bali yana hasara katika maisha ya mwanadamu na baina yeye na Mwenyezi Mungu katika mema yake. Ile ilikuwa ni jambo la kwanza. Je, yaruhusika Muislamu kufuga jibwa? Jibu ni kwamba haifai kwa ufahamu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swali la pili, kumuuza mbwa. Kuna wengine wafanya biashara wanabanda na mambwa, mtu akija wale wapamba wanaopenda wale majibwa kuwanunua, uuza shilingi 500, 2000, itategemea na material ya yule mbwa, kama hao wa kizungu na wengine wa Kiafrika. Lakini ni kwamba yeye ameitengeneza kwamba ile ni biashara ya kuuza wale majibwa. Kwa hiyo sheria yasemaje kuhusiana na swala hili? Naha shari'u an bai'il kilabi wa harrama thamanaha. Sharia ya Kiislamu imeharamisha kwamba kuuza mbwa ni haramu na kula thamani ya mbwa ni haramu. Ikiwa maisha yako umejiwekea wafanya biashara ya majibwa, jua biashara ile ni haramu, unapigana vita na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, na kula thamani uliyomuuzia mbwa, mlo ule ni haramu. Abi Mas'udi radhiallahu anhu al-Ansari anasimulia maneno kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo amepokea Imam Muslim, hadithi namba 1567. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, naha an thamani al-kalbi wa maghari al-baghi wa hulwani al-kahin. Amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kupokea thamani ya mbwa, bimaana amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuuza mbwa. Kama wataka kushare madhambi, Mwenzako amekuja basi mpe tu, lakini hairuhusiki kuuza mbwa. Ni haramu kwa Muislamu kuuza mbwa. Wa mahari albaghi, na pesa anayoipokea mtu mwenye kufanya uzinifu. Kuna baadhi ya watu wanafanya uzinifu, mfano wale wanawake, mpigiwa mifano, wanaendesha maisha yao kwa kuuza mili yao. Kwa hiyo ile pesa anayokubaliana na mwanamume shilingi 30, 40, 50, ili mwanamume akakidhi haja yake kwa mwanamke kama yule, basi ile pesa anayoipokea ni haramu kwa Muislamu kama yule. Kadhalika hulwani alkahi, pesa anayoipokea mganga. Umeenda kwa mganga kutaka istifsari ya shida zako, akakuelezea niletee shilingi kadha wa kadha wa kadha kwa niaba ya kukuagua, basi ile thamani ya pesa anayochukua yule mganga ni haramu. Ni sawasawa na thamani ya pesa ya mbwa, ni sawasawa na thamani ya pesa ya mwanamke aliyekuwa afanya uasharati, ni sawasawa na pesa ya mtu ambaye kwamba ni mganga. Na waganga ni washirikina, na dhambi kubwa ambalo kwamba anaichukia Mwenyezi Mungu ni ushirikina. Ikiwa thamani ya mbwa imefananishwa ni mfano wa ushirikina, hili ni jambo kubwa sana ambalo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na mtume wake anatukataza sisi Waislamu tusiingie katika sehemu hiyo. Kwa hiyo kila mwenye jibwa anayemfuga kinyume na sababu tatu, atakiwa yule mbwa aachane naye. Sheria imetuongoza vipi namna ya mambwa wafanywe? Ikiwa unajibwa, sheria imetuongoza tufanye vipi, ambayo kwamba leo sio sehemu yake, lakini waweza ukajiuliza swali, sasa mimi nishaamua nataka kurudi kwa Mwenyezi Mungu niachane na mbwa, nimfanyeje mbwa huyu? Inshallah Mwenyezi Mungu akitupa fursa ya mimbari hii kwa muda mwingine tutakuja kuelezea hayo, lakini twasema kwamba yoyote aliyekuwa anafuga jibwa na anauza jibwa, hizi hali zote mbili hazifai kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam An-Nawawi anatoa mwongozo katika Sharh Sahihi Muslim akisema, wa amma an-nahyu anil kalbi wa kaunihi min sharri al-kasabi wa kaunihi khabitha, Mtume kuja kumkataza mbwa kuuzwa na kuwa pato la mbwa ni pato la haramu na kuwa pato la mbwa ni pato chafu, fayadullu ala tahrimi baihi. Hii hadithi inajulisha kwamba ni haramu Muislamu kuweza kufuga jibwa na kumuuza jibwa, wa annahu la yasihu bai'uhu, ajue Muislamu ya kwamba ni haramu wala haisii kumuuza mbwa, wala yahillu thamanuhu, na ile thamani yake pia ni haramu, si halali. Yule mbwa umemlisha, umemtoa chawa, umeenda baharini kuoga naye, umefanyana na vitu ulivyomfanyia vyote, lakini thamani ya mbwa yule ni haramu. Wala qimatun ala mutalafihi, ni haramu pia kumlipisha mwenye mbwa wakati mbwa yule amekuharibia. Labda akapita mbwa katika nyumba ya jirani akafanya machafu, kakojoa, kaenda haja kubwa au kaharibu kitu, ukauliza mbwa huyu ni wa nani? Ukaambiwa mbwa huyu wa mtu fulani. Ukaenda ukasema, bana, jibwa lako limeniharibia miogo yangu, jibwa lako limeniharibia makaa yangu, kwa hiyo nataka unilipe 5,000 mimi kwa sababu makaa yangu yameharibiwa. Ni haramu kwenda kudai kwa sababu mbwa akachafua nyumba yako ama sehemu yako, ni haramu. Ikiwa ameharibu, aliyeharibiwa anyamaze, amshukurie Mwenyezi Mungu, na aliyekuwa mbwa wake anaharibu achane na ile jibwa kwa sababu halina faida. Sawaun kana muallaman am la, ikiwa yule mbwa sawasawa itakuwa ni mbwa mwenye kufanyiwa mazoezi, labda mbwa ambaye kwamba anafugwa katika taalimu fulani, hata kama ni mbwa huyo, maadamu amekuchafulia yeye sehemu yako, hufai kwenda kudai kwa mwenye jibwa. Wa sawaun mimma yajuzu iktinauhu am la, sawasawa mbwa yule iwe ni katika wale ambao kwamba wameruhusiwa kufugwa. Walioruhusiwa kufugwa ni kwa sababu ya kulinda mashamba au kuwindia au kuweza kufanya utaratibu wa zari, wanalinda katika sehemu za mashamba kuwasaidia watu. Ikiwa ni mbwa huru pia kaja akachafua katika sehemu yako ya nyumba yako, ni haramu kwenda kudai kulipwa. Hii yote inaashiria nini? Inaashiria kwamba kufuga mbwa ni haramu. Sasa huu mlango wa kujisaidia katika shamba, katika kuwinda, ni katika mlango wa dharura.
Kwa kuwa dharura imekuja ndio imehalalisha la halali la haramu kuwa halali kidharura, lakini haijahalalisha kwa kuwa tayari ile jambo limekuwa ni halali kwa dharura uweze kumlipisha mtu kwa sababu ya dharura. No, ni ubaki vile vile kumshikilia Mwenyezi Mungu, wala usiende kudai kwa yule mwenye mbwa. Wabihadha, na maneno haya qala jamaahiru ulama, ndiyo kauli ambayo wanawachuoni wengi wamekubaliana, miongoni mwao akiwepo sahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam Abu Huraira wal Hasan al-Basri wa Rabia wal Auza'i wa Imam Shafi wa Ahmad wa Abu Daud wa Ibn al-Mundhir wa ghayruhum min al-ulama. Na wanawachuoni wengine wamekubaliana kwamba kufuga mbwa ni haramu na kumuuza mbwa ni haramu. Wa aqulu ma tasmaun. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd.